Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Kuelekea fainali na mshindi wa tatu wa ngao ya jamii hapo kesho pale Lupaso kuanzia mapema tu saa 9, mbungi ya kwanza ikipigwa Simba dhidi ya Coast na baadaye Yanga dhidi ya Azam FC. Tunasikia makocha Fadlu wa Simba, yeye anasema kesho tutegemee kuziona sura mpya ambazo hazikuonekana kwenye mchezo dhidi ya Simba, lakini Coast wao wakisema wanakwenda kuonyesha zaidi ya kile ambacho waliwaonyesha Azam.
Azam FC.
Kama walionyesha Azam na wakala 5, basi kwa Simba wanaweza kuonyesha zaidi wakapunguza au wakashinda. Si ndio maana hiyo au?
Na hapo hapo David Ouma anasema wachezaji wake wamecheza kwa 40% ya uwezo wao.
Kwa maana ya fitness. Yeah.
Uwezo wao.
Uwezo.
Yes, wamecheza kwa 40%, alafu hapo hapo anasema anaenda kuonyesha zaidi ya kile ambacho alionyesha kwenye mchezo dhidi ya Azam.
Sasa si ndio labda 40%. Kwa hiyo kesho anaweza kaongeza 70 au 80.
Yeah. Nafikiri kwa kesi ya Coastal na David, kwa mtu yote aliyetizama mchezo dhidi ya Azam FC atakuwa shuhuda kwamba zilikuwa zinacheza timu mbili ambazo ziko tofauti sana kwenye daraja la fitness. Kwa hivyo namuelewa kwa nini Ouma amesuggest ama amegusia hilo swala na pengine amequestion kujitoa ama kujituma kwa wachezaji wake, kwa maana ya kwamba hawakuonesha kile ambacho pengine angetarajia kwa asilimia kubwa kama ambavyo waliweza kujiandaa kwenye kiwanja cha mazoezi. And of course unaweza ukawasifia Azam kwa ile siku kwa maana ya quality ya mchezaji mmoja mmoja, maybe iliweza kudecide kila kitu. Feisal Salum alikuwa na run ile show, and of course uko na somebody kama Blanco ambaye hakupata chance nyingi, lakini alipopata chance moja ukaona ni aina gani ya mshambuliaji, back post kaweka kamba. Lakini in general performance kwa Coastal haikuwa ya kuridhisha. Makosa mengi sana ya kiulinzi, kuna baadhi ya mabao ambayo ungeweza kusema wangefanya better. Kuna baadhi ya magoli ambayo yametokana na kufanyika makosa kwenye build up, kwenye eneo la kiungo watu wanapoka mpira, wanafanya pressing Azam, waenda wanatengeneza kitu, wanafunga. Gwalala, Semfuko, combination sahihi kwenye eneo la kiungo, lakini haikuonekana siku ile kama wako tayari. Maybe the best player kwa Coastal ile siku alikuwa Malonga, winga wa kulia. Ingizo jipya, alifanya vizuri sana kwenye jinsi ya kuweza kumlazimisha fullback wa kushoto wa Azam aondoke kwenye eneo lake afanye makosa, tengeneza opportunities nyingi, na pengine the only positive siku ile kwa Coastal ilikuwa ni Malonga. Yes, walikuwa na stint ambayo unaweza ukasema maybe ongeza kurejea mchezoni baada ya kufunga lile goli la pili, lakini baada ya hapo ilikuwa all Azam FC kila kitu. Kesho wanakucheza na Simba Sports ambayo kwangu mimi binafsi nilishtushwa na kile walichokionyesha kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Nilifikiri, yeah, niliona kama yani wakati wanakuelekea kwenye mchezo kutokana na kile nilichokiona kwenye Simba Day, niliona kama ni timu ambayo ina idea nyingi sahihi, lakini bado haiko pale kwa ajili ya kucompete na kile ambacho Young Africans wanacho hivi sasa.
Ulishtuka kivipi?
Lakini kwenye ule mchezo dhidi ya Yanga nafikiri wali mount competition ya kutosha sana, kasi yao kwenye recoveries, kufunga mianya, kutokuwaruhusu Yanga wapate freedom kubwa ya kuonyesha vipawa ambavyo tunawafahamu navyo, nyota mmoja mmoja, kina Maxi, kina Stephanie, jinsi ambavyo wanaweza kufanya, lakini still Yanga wakaja wakaibuka na ushindi. Lakini kwa moja ama nyingine utawasifia Simba jinsi ambavyo walituonyesha kitu tofauti sana, na hata nilikuwa napitia page ya Simba Sports baada ya mchezo imetolewa ile post ya full time, mashabiki wengi wameridhika na kile walichokiona kwamba timu imepoteza, yes, lakini
Kutoka kupigwa 5-2 mpaka 1-0. Ni kuna na umeshindana.
Na hapo mmeshindana hapo. Improvement ipo na hapo wameshindana.
Yeah, true.
Mshindana.
So
Anaposema kocha anakwenda kubadilisha kikosi, anawapa nafasi ambayo hajapata nafasi ya kucheza. Kipindi hiki ambapo Simba wanatengeneza timu, ni sahihi au walitakiwa awe tayari kwa michezo kadhaa ambayo amecheza, ambao unazungumzia jumla yake ni mitano, kwa maana mitatu pre-season, Simba Day na Wayanga, angekuwa ameshapata first 11 na alitakiwa icheze ili kushikamana kama vile ambavyo wengi wanasema bado hawajajipata.
Yeah, sahi. Okay.
Mi nadhani kwa kocha Fadlu alikuwa anahitaji zaidi michezo kuweza kufahamu zaidi kikosi chake na wachezaji wake kiujumla, na ukijaribu kuangalia ni mchezo wa kiushindani ambao anaupata, na amezungumzia faida yake ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanahitaji tena kuangalia kwa jicho jingine kuelekea msimu mpya. Sasa mchezo dhidi ya Coastal utaenda kumpa test Ya ligi kuu, kwa sababu ni mchezo ambao unaona Coastal kabisa pia hana cha kupoteza. Ataingia akiwa amerelax, lakini vile vile atajaribu kupunguza yale makosa ambayo aliyafanya dhidi ya Azam.
Ya Azam.
Kwa hivyo coach anategemea kwamba atapata mchezo mgumu ambao utawasaidia sasa wale wachezaji wapya ambao wanajaribu kuangalia kuweza kumsaidia kimbinu ni jinsi gani ambavyo anahitaji. Ukijaribu kuangalia, mimi nadhani kwa kikosi kipya cha Simba na yeye pia Fadlu, ukijaribu kuangalia pia hajawahi sana, si ndio? Unaona kabisa kwamba alikuwa anahitaji zaidi michezo mingi kuweza kufahamu zaidi kikosi chake. Ni vigumu sana kwa sasa, ndio ana idea kwamba ipi inaweza ikawa first 11 yake kutokana na kile ambacho tumekiona dhidi ya Yanga. Utegemei kwamba atakuwa na mabadiliko makubwa sana kutoka kwenye ile first 11 ya wale wachezaji ambao wameanzia bench, lakini bado kuna watu ambao nadhani anahitaji kwamba kuwapa muda zaidi ili kuweza kuamua. Watu kama wakina Chasambi ambao hatujaona wakipata dakika zozote mpaka sasa, especially kwenye mchezo ambao umepita, kwa nadhani anahitaji zaidi muda.
Yeah.
Tunaweza tukasema hata hicho kikosi cha pili tuseme Simba ama wakibadilisha wachezaji wao bado ni kikosi ambacho ni size ya kucheza na Coast.
Yeah, ni size ya kucheza na Coast, especially kwa mazingira ambayo Coast wametoka. Nadhani Coastal Union, kama alivyozungumza mwalimu, muunganiko haupo kwenye kikosi chao. Hata magoli ambayo walikuwa na ruhusu dhidi ya Azam yalikuwa ni magoli ambayo unaweza kusema muunganiko uliwagharimu, especially eneo la mwisho. Nadhani pia kumkosa Ley Matampi ambaye hakuwepo golini kuliwaadhibu Coastal Union, kwa sababu goli la kwanza Jibril Sila ilikuwa ni goli rahisi kwa upande wangu mimi, lakini hata goli la Feisal ilikuwa pia sio goli gumu sana.
Yeah. True.
Timu kiujumla inaonekana haina muunganiko ya Coastal Union, kwa hiyo ni rahisi kuiadhibu. Na Simba unazungumzia timu ambayo ina quality kwenye bench na kwenye kikosi cha kwanza, japokuwa mkazu nadhani kwa watu wengi mpaka hivi so far kikosi cha kwanza cha Simba kishaanza kujulikana.
Yeah.
Yaani kama coach anataka kufanya experiment yake, anaweza akaifanya na anaweza pia akawa anazifanya hizo experiment mazoezini. Lakini kwa ambacho kilishuhudiwa Simba Day, ambacho kilishuhudiwa pia Simba dhidi ya Yanga, starting 11 ya Simba inajulikana. Debate zipo baadhi ya nafasi, labda eneo la striking, aidha ni Stephen Mukwala au ni Fred Michael au eneo la
Yeah.
Da, hiyo si inaeleweka sasa hapo kuna debate gani?
kiungo. Kwa sababu Stephen naye ni Mukwala anaonekana hatoi kitu, japokuwa anaonekana kidogo ana energy kuliko Fred Michael.
Yeah, of course.
Debate nyingine
Labda mimi ungeniambia mbavu ya kushoto na kulia.
kwa Kevin Kijili
Kwa maana ya walinzi.
Kijiri anamweka Kapombe nje au Nouma anaenda
Yeah. Mohamed Hussein na Noma.
huko kuna debate huko.
kumcheza Hussein.
Huko kuna debate.
Hapo debate uko unaiona. Kiungo wa chini uniambie Ngoma au sio Okejepha nani?
Au Okejepha.
Mzamiru.
Fernandez.
Ah, Fernandez Mavambo, yeah.
Debra
Dibra.
Hapo Okejepha na nani?
Fernandez. Jincha Zaua juu.
Okejepha na nani na Mzamiru.
Na Mzamiru Yassin, yeah.
Hapo ndo naangalia bato, lakini kuna maeneo mengine mbona mstari tu unapiga.
Hapo kabisa. Kama Mutale anaonekana kabisa huyo anatakiwa aanze.
Na performance ambayo ameonyesha Okejepha na ambayo ameonyesha Debra Fernandez, unatamani kuona ile partnership. Sasa kuna watu ambao moja kwa moja wanaweza wakaumia kama Mzamiru kwenye eneo hilo, kwa sababu ndio na mheshimu na anafanya vizuri sana, lakini amekuwa akitabirika sana. Jaribu kuangalia ambapo aliingia Okejepha michezo yote miwili, kuna namna fulani hivi alibadilisha mpira, pasi alikuwa anapiga kwa haraka na nyingi zilikuwa ni pasi za mbele. Kwa ni eneo ambalo nadhani pia kwa namna moja au nyingine bado Fadlu anajaribu kuangalia sasa mchezo dhidi ya Coastal kesho, unaweza pia ukampatia baadhi ya majibu kutokana na maswali ambayo anakuwa nayo, kutokana na baadhi ya wachezaji na nafasi ambazo anawatumia.
Na kwa history ya Fadlu, kitu kingine cha kuondoka nacho cha muhimu sana kwa ambao wamemfuatilia Fadlu akiwa Maritzburg United, akiwa Orlando Pirates kama kocha msaidizi, falsafa yake kwanza, kabla ya kuingiza mbinu na mifumo kwenye timu, analenga pia kuinua viwango vya wachezaji.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni A nyingine ya kuondoka nayo. Huenda hapa tuna debate kuhusu baadhi ya nafasi kwamba ni given kuna wachezaji fulani wanatakiwa waanze, lakini improvement ya wachezaji wengine inawezekana. Mfano rahisi ni Edwin.
Na hilo ni kukatize Lissu. Makocha wengi hilo huwa mara nyingi inakuwa kwao ni shida na huwa hatuangalii kama ni tatizo.
Kweli.
Mara nyingi mashabiki huwa wanalaumu tu mchezaji. Kama mchezaji anacheza chini ya kiwango, wa kwanza tumlaumu kocha kwa sababu kwa nini amfanye awe bora?
Kocha
Yeah.
Ina maana yeye ndo kashindwa majukumu yake kabla ya kumlaumu mchezaji. Lakini mara nyingi huwa tunapambana na wachezaji ambao na wengi huwa tunaona wanatoka sehemu ni bora, wakienda sehemu nyingine wanakwenda
Wakija huku shida.
Mambo yanageuka, yeah.
wanakwama. Kwa nini wameshuka?
Kwa mfano vizuri tu Mkazuzu huyu nani Stephen Mukwala alikuwa ni second top scorer Ghana akiwa na Asante Kotoko, alikuwa ni second top assist Ghana akiwa na Asante Kotoko pia.
Steven, yeah. Yeah.
Lakini sasa mechi mbili tayari unamuona Mukwala kakwama, unamtolea mfano.
Ukubwa wa club kama Asante Kotoko. Yani sasa ndo naambia kuna mwingine Unakuta akikwama anaonekana bwana huyu garasa, lakini stats zake zinaonyesha kwamba huyu ni striker mzuri tu.
Onana amekuja hapa alikuwa na namba za maana.
MVP. Yeah, akifanya makubwa sana Rwanda.
Lakini kushindwa kwake hapa inabidi tuangalie kocha, shida ni nini kwa mchezaji.
Au Michael. Na of course ni kitu cha muhimu sana kwenye timu kwa sababu timu kama Simba inahitaji viwango vya wachezaji wake viwe kwenye ubora ambao unakaribiana. Ni timu ambayo inaenda kucheza michuano mingi sana, kuna majeruhi njiani. Kwa hivyo kocha ana kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba